Wapo wenyewe.
Hapa hajafika mtu bado.
Hajafika mtu bado. Hivi kuna ofisi kweli yani?
Mmoja atakuwa basi na makao makuu, wawili wako likizo sijui.
Hapa kuna wafanyakazi wangapi?
Hapa nakumbuka kama watatu.
Wafanyakazi watatu.
Watatu.
Nao pia hawapo.
Bado hajafika kwa sasa.
Sasa ikitokezea kwa mfano wananchi wanakuja hapa wanataka huduma, sasa hivi inakuwaje?
Hasa tunawajibu kama wengine hawajafika mabosi wao, kama hivyo tunavyowajibu sisi.
Jana walifungua,
La kila siku wanafungua.
lakini leo ndo hawapo.
Mpaka sasa hivi bado hajafika.
Yaani hata bosi wao pia hayupo.
Bosi wao hajafika bado.
Maana wananchi wa wilaya ya Kati na maeneo mengine wakitaka vitambulisho, wakija au wakitaka huduma zozote za hapa, maana yake wahusika hapa hawapo.
Kwa muda huu mpaka sasa hivi hawajafika.
Kuna namba za mkuu wao hapa?
Namba za mkuu nazo.
Hebu leta hizo namba.
Kumbe kushafika.
Dada, habari yako? Salama, tunaendeleaje?
Jambo.
Wewe ndio mhusika hapa?
Ehe. Mimi mhusika.
Mbona pako hivi? Yaani ofisi, serikali imejenga ofisi hii kwa pesa nyingi. Binafsi siku ya kuja kufunguliwa ofisi hii nilikuwepo, maana tulifanyia hapo na mgeni rasmi akawa Mheshimiwa William Gugu, nakumbuka.
Kweli mheshimiwa.
Lakini inaonekana kwamba hapa hapana hata mtu mhusika, na hizi taarifa tunazo mapema sana kwamba ofisi hizi za vitambulisho wahusika hawakai.
Ah, mheshimiwa.
Lakini la pili, wananchi wanakuja, wanakaa, wanalalamika, wanapiga kelele, hawapati huduma. Haya mambo yanakuwaje?
Mheshimiwa, tunakaa ila mimi leo kidogo nilikuwa na tatizo hivi sasa natoka hospitali mwanangu anaumwa.
Hapa mko wafanyakazi wangapi?
Tupo wanne lakini wawili wana likizo. Huyo mkubwa ambaye ndio bosi wetu naye kidogo kadharurika.
Kadhalika kiasi gani?
Kanaambia kadharurika tu, sielewi kadharurika.
Kwa hiyo zikitokezea shughuli za kimanagement hapa na anashughulika nani? Maanake hazipo kwa sababu yeye kadhalika.